Nimekutukana hiyo ndio siwezi, lakini mi unitukane uniekelee mambo za uongo za ujinga uniharibie jina. I have kids to protect.
Maji.
Ninajua hata nikafunga macho yangu leo, kuna watoto wangu watajuanga mama alikuwa hivi, alikuwa hivi.
Mm.
Mi huwezi niletee ujinga. Musa, soma uende Ujerumani.
Mm.
Hmm? Niko SY.
Sawa.
Musa, uko wapi? Hebu njoo hapa juu. Mi naona madimples.
Mi naona madima.
Musa anaitwa nani huyu Musa? Hebu njoo hapa juu Musa. Huyu ako SY. Hmm. So mi hakuna kitu huwa ninafurahia kama kupata mtu anaongea kabila yangu ama mwenye tumetoka pamoja ama vile tuko huku Europe, mwingine ananiambia niko Spain, niko France, niko wapi. I feel good to interact. Hmm?
Mm.
Kwa sababu sisi zote unaona tumetoka nyumbani tukakuja kutafuta. Sasa kwa nini tukuje kubragiana, tukuje kudharau wenye wako sijui wapi? Kila mtu ako nini, kila mtu penye yako anajua anafaidi kivipi.
Mm. Na hakuna hata si neiba yako.
Hata si neiba yangu.
Maji watu wametoka mbali mbali, mnakutana mahali tu hivi.
Rigake ririkoro kwa African Son na riria ndetera obuchinga this morning and I'm like ngitoko buna no mugako mogoturugaga. Eh? That man is very old. Ingitoko buna nere.
Mm.
Hmm? Nje titanya konyora ase bantu bakuramana aiche platform yana iche kundamiraga.
Omochege.
Hmm? Nje kwanza tikogenda platform chia bantu.
Haki.
Kingoruga iga I have a lot of TikTok inboxes, WhatsApp I need to answer people. Niko na watoto, niko na bwana, niko na mambo zangu nafanya.
Mm.
So mi sina hiyo muda.
Mm.
Ngoso Monday, I have a lot to do. So hiyo mambo ya kwanza kutukanana na mwanaume mkubwa, kwanza ako na kadot, nasikia ako na kadot sasa. Hmm? Tutakuwa tunaambiana nini? Hmm?
Okay guys, mimi naona nitashuka.
Unashuka kwenda wapi wewe? Unashuka kwenda wapi na hujatimiza kenye uliambia? Hiyo ndege, hiyo flight inafika saa ngapi kesho?
Early in the morning. Si ndio nakwambia nataka nishuke sasa.
Ndio unaenda kununua sasa?
Yeah, close by here.
Hata nime breathe in and out. So nisubirie hiyo kesho.
Inabidi unajua very special maua eh? Kwa hiyo
Yeah, of course.
kwa hiyo sasa lazima nitafute.
Na unaenda kununua expensive one.
Of course.
Kuna watu wananayasubiria hiyo kesho. Unaingia job.
Okay, but no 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 no, mimi naingiaga night.
Ule mkaka by the way.
Eh?
Oh, wewe unafanya night shift.
Yeah.
So saizi tuseme ni kulala umelala ama?
Yaani hapa niko kwenye kitanda tu. Si unaona?
Eh, jamani, wewe si unaona raha. Uko hapo kitandani na nani? Uko peke yako?
Niko peke yangu tu.
Uko sure uko peke yako?
Niko peke yangu.
Uangalie anakuonyesha na unamuuliza.
Hebu tuone. Oh, sikuwa nimeona. Hebu nione. Ngoja nimweke hapa penye ninamuona vinamzuu.
Ah, we.
Hebu geuza huku, hebu geuza upande huu mwingine. Mi siaminingi. Hebu geuza hii side ingine hivi nione kama kuna mtu hapo.
Si.
Na huku kwingine hii side. Ha, nani huyo ako na nywele ya black hapo?
Wapi?
Si abaya.
Nyinyi mumeona? Guys, mumeona? Kuna kichwa pale.
Umeona abaya. Abaya.
Abaya ya mama. Hebu tuone hiyo abaya ni ya nani? Kwani unavaa abaya?
Mbona
Ni pusi ama
Ni nini hiyo?
ipi?
Hapo kando ni nani huyo amelala hapo?
uko kwa black.
Aya.
Hmm? Who is that? There is somebody there.
No, niko peke yangu tu hapo.
Eh?
Na
Ngoja nikuulize, we ni Muislamu?
Yep.
Munaanza Ramadhani lini by the way? Hizi jokes tupunguze sasa.
Ah, sasa mi kwanza hata sijui.
Unajua Ramadhani iki
Mi hata sijui.
huwa ufungi.
No, mi sifungagi. Mi am a rasta man, yeah?
Kwani last mens huwa hawafungi? Musa anakutetea ati hakuna mtu.
Tunafunga. Ya, asante sana Musa ndugu yangu.
Wanaume lazima wateteane.
Yaani umeniokoa, umeniokoa.
Wanaume huwa wanateteana.
Kuna pete, pete hujaona hiyo. Na pete hujaona.
Ah, hizi ni zile pete za maridadi.
Ah, hii ni pete tu ya kawaida.
Hiyo najua. Hiyo pete ni ile tu ya maridadi. I know it. Ni silver ama?
Yeah.
Eh, hizi pete nazijua. Zile tu za umaridadi. Hata mi ninakuanga nazo hizo kubwa kubwa. Mm? We ni Rastaman. Rastaman. Eh, nitakuwekea nyimbo ya Lucky Dube.
Sure.
Kai. Zinafika wapi hizo rasta?
Huku chini kabisa.
Eh, hebu ngoja nikuzoom. Ngoja. Next time nitakuwekea wimbo wa nini?
Huyu ni Dedan Kimathi huyo.
Ati Dedan Kimathi. Ngoja. Ngoja tumuone huyu Dedan Kimathi. Ngoja ni mzoom kwanza ni kunywe chai yake. Nimemfollow pia na hii account. Haya, kweli ni Rastaman.
Huyu spy wa TikTok. Wewe.
Eh, huyu ni Rastaman.
Oya, mfollow dada yangu hapo.
Guy, yupi huyo?
Huyu spy wa TikTok.
Eh, ni dadako?
No, nasema kufollow.
Oh, anifollow. Spy ni follow, we spy wa TikTok. Ngai aja ni follow by the way. Ebu ni follow. Eh, huyu jamaa ako sawa guys. Una mtu?
No, sina mtu.
Are you married?
Never.
Are you single?
Yeah.
And wife yuko bara, sikia nikisema bara. I mean, wife yuko Kenya.
Sijawahi kuoa mimi.
Na huyu mtoto mhandsome hivi anakufanana.
Ah, yeah, nilizaa na Mfaransa.
Kai, nimeona rasta zake sasa. Ndio hizi guys zinafika chini ya matako. Ngoja. Mmeziona? Mmeziona kwa hizo? Mbona usiuze hizi rasta nani?
Ah, kwa hiyo unataka nizikate alafu niziuze.
Si unauza half of it. Sasa hizi zote jamani. Guy, za miaka ngapi hizi?
Sasa hivi zinaenda 18.
18 years.
18 years, yeah.
Hizi lakini ukiuza si ni pesa mob.
Yeah, kama kuna time niliendaga Paris.
Ati umepatana na Deira. Akibusa sasa. Sasa tulikuwa tumeet na Badi G, ataniogopa ukiniita Derira, ataona kama nitamkata usiku. Jamani, ah ah. Imagine Badi G wewe tutameet, siwezi kuzikata. Hmm?
Mimi nakuja Summer Jam every year.
Wewe kuja. Na this year itakuwa wapi?
Si Cologne. Always in Cologne.
Eh, call. Eh, hata last time ilikuwa call. Hebu kuja wewe twende Summer Jam. Siwezi kukukata nini?
Yani every year.
Wacha huyu ananiita Derira hapa. Ukimkata hana nguvu tena. Nguvu zako huwa ziko hapa, Badi G.
Eh?
Nguvu zako zinakuanga hapa.
Ah, we mazee unajua
Hebu niambie nguvu zako ziko wapi?
mi nguvu zangu ziko sehemu nyeti.
Na, lakini si hapa, si ndio? Kwa nywele.
Eh?
Lakini marasta men nguvu zenu zinakuanga kwa nywele.
Hakuna.
Nikikata kamoja,
Unajua wacha nikupatie story basi.
eh,
Wakati ndo naanza nilikuwa Holland, alafu nilikuwa na relationship na Msurinam. Sasa akawa ananiombaga sana nimkatie mmoja. Nikamwambia nitakukatia, lakini sasa hivi bado nitakukatia, nikampromise nitamkatia. Basi tumetoka out tukaenda tukanywa kwanywa huko vizuri, tukafika nyumbani, kaingia kwenye bed tu fresh. Asubuhi naamka, kumbe ameamka usiku kanikata nywele yangu moja.
Ah, angekumaliza yule. Spy anasema angekuroga yule.
We.
Alikata moja apeleke wapi moja?
No, anataka tu aweke nyuma huko, umeona eh?
E, ajiweke.
Unajua hizi style za zamani eh. Yeah.
E,
We,
ukaamka ukapata huna nguvu.
yani nilimwangalia hivi.
Alikuwa demu.
Yes, ndio ex wangu.
Cheki hizo rasta jamani. Eh, hawa chekini. Cheki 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 cheki.
Huyo huyo ndio alikuroga ndio usiwahi oa.
Hapana.
Alafu kwani nywele zako ni zile soft?
Yeah, mi niko na mix ya Kihindi.
Ah, ako na zile nywele za kisinga.
Yeah.
We, hey, mazi.
Umeona huyu spy wa TikTok anamjua huyo. Anamjua ndio maana angekuroga yule.
Ni nani alikuwa Mwafrika ama alikuwa Mfaransa?
Alikuwa ni Msurinamu. Unajua Surinamu huko Caribbeans.
Mm. Aki mimi hizi nywele aki oye mi hey. Acha tu nichukue nitaenda kupost huko Facebook. Ni nini?
Unasikia Musa anavyosema?
Ona mi nitaenda kuipost Facebook. Si posti kwa ubaya kama kuna mtu wake hapa. Ni refu
No, no.
na nikuulize hii kitu haikulemei? Is it not heavy?
Unajua kwa muda huu hapa siwezi kusikia heavy.
Ati achapata ana mtu wachukua Ramadhani huyo. Eh, huyu hata ananitumania nini kesho, ananitumania Valentine. Nishamchukua huyu mrasta na nisipate mtu inbox yake, nitamroga. Mi ni Mkisii. Sasa Wakisii wananiuliza na waharibia jina. Spy wa TikTok. Ehe, endelea alafu hazikulemei.
Na unajua sasa hivi siwezi kunotice ni wakati baadaye kama nikizikata ndo hapo sasa nitaona sasa kwamba
Mm, mm. Thank you Jackson. Mm,
ndo hapo sasa nikizikata ndo nitajua kwamba okay, kumbe zikopo heavy hivi sasa hivi.
Laki, lakini si nilisikia pia marasta huwa hawarogeki. Ni kweli?
Hatu believe na hivyo vitu. Kwa hiyo sasa mtu kama ana believe, unajua hapo ndo unaweza kurogwa.
Na ukiweza pata mwanamke anataka muoane akwambie ukate, utakata?
Kwanza wewe umenikuta na rasta zangu na ukanipenda na rasta zangu, si ndio?
Mm. Mm.
Halafu baadaye unaniambia eti nikate. Ah, toka kule.
Yaani we huwezi choose the love of your life ukate hizo vitu.
Of course nitakuja nitakata, lakini eti si kwa sababu eti ya kwa sababu ya mapenzi. Ai jamani,
Na kama umempenda pia wewe umependana.
for 18 years.
Mm? Mm?
Dama, kwani upendo iko kwa nywele?
Si labda kuna mademu hawapendi rasta.
Siwende watafute mwenye ana.
Huyu ndio mrasta nimeona na manywele kubwa hivi. Upendeze kama mimi.
Hey.
Spy anasema ukate upendeze kama yeye. Mm?
Huyo naye sasa, huyo kwanza, huyo spy kwanza, yeye ndo yani alinifanya mimi nianze marasta. Alikuwa na madredi aya,
Eh.
yeah.
Alafu nasikia hamkuli nyama, ni kweli?
Nikiwa Holland huko
Ati rasta hawakuli nyama, uongo hiyo.
no, kuna design nyingi za marasta unajua, kuna manyabingi, kuna mabobo shante, kuna marude boy.
Eh.
Manyabingi ndo hawakuli nyama.
Mm. Uko na boy mmoja?
Eh, mmoja.
Na huyu sasa naye akiweka rasta si zitakuwa kubwa hata kushinda nini miaka yake, zitarefuka sana.
Na yeye yuko na dread kwanza, nimeshamtengeneza dread. Ah, kwanza this is the second time. Saizi zingekuwa ni ndefu sana, zingekuwa huku kwenye tumbo.
Ah.
Hizo hapo ni the second time sasa, na nimemwanza last year, na yuko na mama yake.
Na mko naye mko na yeye huko? Sasa ngoja nikuulize, hizi rasta ukienda salon unachukua muda gani kutengeneza na inakucost? Cause ni refu, ama unajifanyia mwenyewe?
Ah, mimi naweza nikaenda once per year kwenda saluni.
Elfu ua Musa, elfu ua. Unaenda once a year?
Yeah, kwenda saluni, lakini most of the time nakuwaga nazitengeneza mwenyewe.
Mm. Hebu Musa, fungua kamera tuone rasta zako. Hebu fungua na isikuwe ni tu rasta tu dot. Kama huyo jamaa sijafikisha likes. Aha. Sasa hujafikisha likes aje? Hebu nione nikutumie kamera. Eh, nimekutumia, wacha kusema hujafikisha likes. Nimekutumia kamera, fungua. Kama uko na kipara tu useme na mapema. Mm. Hey, hizi rasta ni kubwa. Alafu ziko clean by the way. Sama ikifika unaoshaga nywele kila siku?
No, hapana.
Hazinuki.
Bana.
Hazinuki summertime ama huwa unazifungua?
No, ni anazifunguaga
Sasa mwanaume kama huyu rasta kubwa hivi na hana bibi, hmm?
na most of time wakati wa
Na hauna bibi, ni nini mnatakaga
sasa wenyewe wanawake wenyewe hamjui mnachotaka.
jamani? Hmm?
Musa, nisaidie ndugu yangu.
Huyu Musa anakutetea sana, si lazima tuoe. Musa, hebu fungua kamera tuone zako jamani. Leo Pastor Chosen yuko hapa, hmm? Hebu fungua zako,
Mnasemaje?
hebu fungua kamera tuone. Hata mi nilikuwa na dread nikanyoa, niliona zinanizeesha. Bro, you will get some who accept you for you. Guys, wacha niwaambie, huyu Labiji si eti ni demu amekosa, ni wale wanaume akishapata mtoto hivi anaonaga wanaume wanawake ni stress, anaona heri akae peke yake. Akitaka kwenda kushusha anatafuta mmoja, anaenda maybe anamaliza huko na hakuna other attachment tena. Mm.
Hapana, unajua mapenzi, unajua mi what I believe,
Mm.
mapenzi yani ni kuwa uaminifu kwanza.
Yeah.
Umeona, kama ukimwamini mwenzako, your partner, basi kila kitu kitakuwa vizuri, mapenzi yatakuwa mwa
Zangu ndio hizo.
Uko na dread pia Chosen?
Eh, si ndio hizo.
haya.
Hiyo si ni rasta ya kawaida
Hizi ni dreadlocks hizi.
za kubandika ama za nywele yako?
Hizi ni nywele ni za nywele yangu.
Wow.
Ujuangi niko na dreadlocks
He?
Mm.
Na mi nimenyoa zangu juzi.
13 years.
13.
Yeah.
Na nani aliniambia dreadlocks?
Ni refu kuliko ni refu kuliko mkono yangu.
Huh? Na si nilisikia mapasta wawekagi dreadlocks.
Nani alikudanganya? Kwani upasi
Eh? Si hata pasta nani alisema anaitwaje huyu wa Mombasa pale? Huyu pasta, what is the name of this pastor wa kutabiria watu? Hmm? Alisema kwanza ukiwa na rasta huwezi pata bibi, huwezi pata bwana.
Ai.
Ezekiel alisema hivyo. Kwanza anakuangalia hivi anakuuliza, wewe unadhani utaolewa wewe na hizo rasta? Unadhani utapata bwana? Anakuuliza hivyo. Mm? Eh, huyo Ezekiel. Watu wengi sana walinyoa.
Mwambie tumeolewa na tuko nazo. Na tunahubiri neno by the way vibaya sana.
Eh. Na wewe ni pasta mwenyewe, married 24 years since 20, so but nyota ushapata hapa.
Yes.
Musa fungua, Musa fungua tukuone. Lastaba. Kwani unaogopa? Kama pasta mwenyewe amefungua kamera.
Musa anakwe
Okay.
Musa fungua nawe jamani. Sasa tukubembeleze Musa jamani.
Musa anaogopa Delila huyu.
Musa, Musa siwezi kukukata na uko mbali.
Musa Musa ni mnamjua, Musa ni muoga.
Sasa anaogopa nini na niko mbali? Kwani nitakunyoa na macho?
We Delila unaogopwa bwana.
Sasa ngoja.
Lakini Musa
Babi G yeye tunakuja kumeet na yeye na sitamnyoa. Sasa naogopa kudekezwa na Delila. Ngoja niende chai yake nimuone zake zinatoshana aje.
hatuna proof,
Hmm?
hatuna proof ya kwamba utamnyoa.
Siwezi kumnyoa, namnyoa kwa nini? Sasa pia wewe Empress hunijui. I'm a radio for one word.
Hapana, si ni Musa anaogopa.
Musa usiogope bwana.
Musa, Musa yuaogopa.
Chosen, niambie. Ashakuwa DCI.
Habari ya masiku wewe.
Kwani mnajuana?
Ah, niko fresh mimi sina tabu.
Sinakwambia huu Musa mi ni bosi wake.
Oh, wewe ni boss wake?
Tumuulize yako hapa atakwambia.
Eh, wati ndata?
Yeye ndiye anahesabu sadaka kwa kanisa yako.
Si kanisani. Huyu by the way, huyu jamani technician mkubwa sana, mtafutie kazi huko, mwambie asome amalize akuje Ujerumani apate kazi mzuri, au anatutumia madola hapa.
Anasomea nini huyu?
Ni technician. Musa, si ujiuze bwana, ama unataka bibi na ujificha hapa?
Technician ya nini? Technician ya nini? Ngoja. Kai, huyu hata hana picha hata moja.
Niko
Huyu Musa
Nimalize.
nayo. Mm.
Hakuna picha hapa. Kama ndio huyu hapa. Tena ni kihandsome lakini mbona sioni rasta?
ananga.
Alikuwa anatamani za Babji kumbe. Mm.
Queen, basi wacha mimi niwaache basi, si ndio?
Sasa waenda kulala.
Naweza nikapita tu baadaye.
Sisi tuko saa zingine tunakaanga mpaka late hours, lakini kesho vile nitarauka la hata sitakaa live sana jioni.
Okay, basi sawa sawa, nitapita tu.
Mpaka Monday. Saa zingine tunakaanga the whole day usiku tunapiga story, mwenye anataka kuuliza mambo na job anauliza. I think Chosen ni wa kitambo hapa anajua kuliko kuhusu platform yetu.
Aya, Musa ndio huyo.
Ngoja tuone huyu Musa. Musa hata una hana rasta. Babji, ngoja tumruhusu Babji guys aende alale. Babji,
Yo,
ni sawa basi, wewe kapumzike, tutazidi kujuana na kuwasiliana.
okay, asante sana, asante sana.
Yeah, you are welcome here anytime. Feel at home
Okay, asante.
and happy Valentine too.
Yeah. Na wewe pia.
Yeah, thank you.
Okay.
Unataka kuniona?
Hmm? Aya, Musa, sasa fungua tukuone, lakini mi nishaona picha hapa. Hmm?
Eh, DCI. Niambie bana. Ndio mimi. Nikae seti.
Upatie Musa kazi, ametesekea Kenya sana.
Kumbe Musa anasoma language, eh? Musa, kumbe unasoma language.
Eh, manze ndio inanipeleka mbio.
Hebu tufanye nini na wewe dialogue introduction.
Ah, wacha, wacha, wacha. Eh, nataka niimaliza saa hizi.
Ah, si ni dialogue tu ya introduction. Ich heiße Dama. Wie heißt du?
Nami. Acha nikumbuke. Dialogue ya iwe
Umezoea my name, okay? Sikia. My name is Dama.
Nimezoea kuna Ah, my name is Musa.
Wie heißt Ich komme aus Kenia und wohne in Deutschland seit 4 Jahren.
Au ya. Hmm? Dama. Unanipata ama napigiwa?
Ni mimi nimesema ni wewe sana, ngojea pia ujibu.
Ah, ich komme aus Kenia. Ist Zwanzig Jahre alt. Hapana, hapana, sika na ni oh, zwanzig Jahre alt.
Uko na miaka 20?
Nyingine umesema kuhusu.
Uko na 20 years?
Hapana, sieben und zwanzig Jahre alt.
Oh, yeah.
Hapo hivyo si hapo iko ama niongezee hiyo miaka?
Eh, hapo hivyo uko sawa. Ich bin 36 Jahre alt. Ich bin verheiratet und habe zwei hübsche Söhne. 11 und 7 Jahre alt. Und dir?
We, ngoja umesema nini na nini? Umesema nini na nini? Nimesikia tu zebs.
Nimesema niko married na watoto wawili, nikasema na miaka yangu.
Watoto wawili, oh sawa. Ich ledig.
Mhm.
Verheiratet. I'm not married.
Sasa si unasema tu ich bin single und habe kein Kind. Ama ich bin ledig und habe kein Kind.
Yeah, you're ready.
Mm.
Ja, ina Kinder.
Ja. Ich arbeite als Küchenhelfer im Altenheim. Und dir?
Mhm. Ich arbeite Studentin als AG nini Deutsch.
Warum lernst du Deutsch?
Und wewe. Eh? Warum?
Warum lernst du Deutsch? Why are you learning Deutsch?
Mhm, well, learning Deutsch. We, nilikuwa nasoma Deutsch. Mm. Mara. Mm. Am I learning Deutsch?
Hmm?
Mhm. Acha ni nini? Niweke hiyo sentence vizuri.
Mm. Unaona shida mahali inatokezea? It's because you don't practice this language. Unajua shida ya Kenya, ukishafunzwa pale darasani ni basi.
Nimepata.
You need to come to this platform, get person, Mnaongea ndio unakumbuka. Mtu mnaulizana majina, kama sasa ukiniuliza jina ni kujibu, natoka wapi, tunaongea kidogo. That is how you learn this language. Lakini ukifundisha na mwalimu pale zile 2 hours, alafu unaenda nyumbani unaweka kitabu, alafu unaenda nyumbani.
Naenda nyumbani napatana hapa hivi ananichapa kikamba hapa na kila kitu.
Ngoja uone, ngoja uone vile tutaongea na huyu. Hebu sikiliza, usikilize, nataka usikilize vile tutaongea na JM. JM, guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Ich heiße Dama, ich komme aus Kenia, wohne in Deutschland. Und dir?
Yes, how are you?
I'm good. A minute, please.
Ameenda.
Ngoja ataongea, ngoja kidogo tu.
Empress, kwani hauongei ama nasikia tu vocabulary? Uko nini? Uko state gani?
Hmm?
Uko state gani?
Unajua gani wewe?
Cologne.
Hmm?
Cologne. Sikia wanaita Cologne na ni Cologne. Kuna Bahrain.
Ah, mi siko call. Mi niko Hamburg.
Yes, took me a ride. I'm back.
Yes, me.
Okay, ich heiße JM. Ich komme aus Kenia.
Mhm.
Ribe in Narok.
Hmm.
Wie alt bist du?
Ich bin 35 Jahre alt.
Hast du Kinder? Thank you, Dikos. Hast du Kinder? Bist du verheiratet?
Ja, ich habe zwei Kinder. Ich bin verheiratet.
Was machst du?
Single.
Dein Beruf?
Nini?
Mtanganya hapo hiyo haiko single. JM la ni sio uongo.
Sorry? Bitte? Sorry?
Uendelee tu. Hapo hapo pasingu umetudanganya.
Ati hapo wapi?
Hapo pa baraka tai.
Ich bin ready. Ni mimi niko na echo.
Ni nani ako na eko Musa?
Na sasa kuja tena kama ni kwangu tena.
Mm.
Sasa JM tuambie mambo ya nini? Arbeit. Bis morgen guys. Kama unafanya nini? Siku uko kwa DCI unapiga tu ndoro.
Mm-mm. Hebu fanyeni introduction na Musa JM. Musa, I think anafanya A2.
JM ata
Anaweza nisubiri for some few minutes nimalizane na customer.
Mm.
Acha nisikie Empress. Umesema Empress ni pastor.
Eh.
Eh bana, nipatie pesa ya sadaka kidogo bana.
We soma utaupata kazi, wache story ya kuuma.
By the way, Dama, kuna Baufima, kuna job za Baufima.
Job za
Baufima.
Kupima nini?
Unaona, na kama sisi ile yetu ya construction wanaitanga Baufima. B A U F I R M A.
Oh, Baufima, mimi nasikia za kupima. Nimesikia za kupima. Nimesikia za
Sasa umesikia JM amesema kuna pima.
Yes, ziko.
Asemi mbao za kupima.
Hapana. Ah, ziko.
Eh, ziko baba.
Wanataka requirement ya B1 ama B zwei.
Ina depend. Wewe ulisoma mpaka wapi kwanza? Which level?
Nilikuwa nafanya nifike B.
Which level? Eh? Eh?
Sijafika behind. Sijafika behind.
Hiyo ni Kijerumani. Ni uko na nini gani? Una degree, diploma ama
A degree.
You have a degree of what?
Si quantity surveying.
Are you for real? Are you for real?
Niko na zote kwanza by the way, hizo zote mbili umesema.
Na sasa kama uko na degree unasema hiyo si ni A1 peke yake?
Sasa issue ni lazima ukuwe na offer letter ya hiyo side.
Ah, wewe kama uko na degree sasa be serious in this platform usaidike.
Mimi nimeingia mara nimeona pasta hapa.
Hmm?
Mkatafuta fungu la kumi. Empress.
We Musa, we soma.
Unajua since 2020
Musa, kama uko na hiyo degree and you want to come to Deutschland, you want kenye utafanya uliza Empress masharti ya hapa then kutoka hapo
kuna kema.
By the way, Musa, Musa, wacha nikwambie, you are in the right hands.
nikusaidie sasa.
We tafutana na Dama.
Eh, nimesikia uko na degree, huyu kusaidika ni rahisi.
Tafutana na Damani, tunataka kukusikia huko bwana.
Niko nayo hapa hivi naweza kuonyesha saa hii.
Nataka kusikia huko bwana.
Dama, unaona kama ni mchezo. Niko nazo saa hizi hapa kila kitu.
Damau kijana nimemjua, nilimpa kazi mahali akafanya kazi mzuri. So mambo ya nini inaitwaje? Disciplined, so disciplined, alafu hardworking. So we msaidie na umuone, ache kuniitisha sadaka.
Nani? Hey, nilipa fungu la kumi na wewe hata kitu kidogo.
We fanya kazi, uache kuomba sadaka. Enda ufanye kazi, uanze kutuma fungu la kumi. Damasi ucheke, wache kujifanya.
Sasa Dama, unajua Dama amini.
Anacheka kama amejificha kwa kofia.
Naona amevaa flag yao.
Eh,
Wakiri, acha Dama ki kisi Wakiri.
hiyo ni
Anaonyesha moto.
nini naendelea?
Empress,
Mhm.
ulitoka ile town?
Eh?
Hmm? Nini si ulitoka town?
Mimi kitambo.
By the way, unakumbuka tukio pale nini town nini itaje? Kwa hii which place mlitupiga picha.
International House. Turbi. Oh,
Tukiwa mimi Alex.
uko nini nikawa kawasuka Ruiru.
Hapana. Unakumbuka? Anasema hapo hivyo ni Hapo place watu nini uskate.
Ruiru.
Ah, ah, si Ruiru. Ni semi time ni ulikuja hii side. Asa ile time tulikuwa pale hivyo mara ya kwanza.
Nao technician wengine. Hata hizo picha ni
Bado uko nazo?
Eh, niko nazo, nitakutafutia kwa Google nikutumia.
Ndio nakwambia ni 6 years ago. Almost.
Yeah.
Ah, sorry, nilikuwa ninaongea na phone, nilikuwa naongea na simu.
Okay.
Aya, Musa, hebu jiintroduce sasa on a serious note nikujue and then tuone unasaidikia wapi. I'm listening.
Sasa nikae vizuri.
Na useme pia uko na bibi wangapi?
Sina bibi bana, sijai kuwa bibi. Hii.
Aya, jiintroduce basi. Mimi ndio moderator.
Sawa. Najua tu. Tumbili dakika tu mbili. Sawa, ndio nani? Yosef Nangu. Kikome, Australia, Ribe, Huru, Ribe, Planet, Planet,
Hatukusikii vizuri, Musa.
Kuna mtu ako na kelele. Kuna mtu ameweka redio.
Hata wewe bado nini, sauti yako iko chini kiasi. Sauti yako iko
Iko chini. Hebu acha nitoke.